Tunapoongelea kuhusiana na lishe bora, tunamaanisha kwamba jamii au familia au mtu yeyote husika aweze kupata mlo kamili ambao unahusisha vyakula mbalimbali. Na kwa kifupi naweza kuweka vyakula hivyo katika makundi matano ili kurahisisha. Na makundi haya na yanahusiana na vyakula ambavyo ni asili ya nafaka, ambapo mfano wake ni kama mahindi, mchele, mtama na vinavyohusiana na hivyo. Alafu pia kuna kundi lingine ambalo linahusiana na vyakula vinavyotokana na wanyama au ndege.
Elimu ya lishe bado haijafikia kwa watu wengi zaidi. Watu wanafikiri kabisa kwamba lishe bora labda upate nyama au upate aina fulani fulani ya chakula, lakini kama nilivyokuwa nimesema, kuna baadhi ya Watanzania pengine wanaweza kuwa wanapata lishe bora, lakini watu wengi zaidi hawapati lishe bora. Kwa hiyo kuna changamoto kwamba kupata mafungu yote matano ya chakula imekuwa kama ni ngumu kidogo.
Kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika hapa Tanzania, unakuta familia nyingi za Kitanzania tunapata vyakula na hasa hivi vya nafaka zaidi kuliko makundi haya mengine ya vyakula. Na tatizo linakuwa kwamba ukitegemea zaidi vyakula vya nafaka, then huwezi kupata vyanzo mbalimbali vya viinilishe ambavyo tunaviita ni micronutrient, ambavyo ni muhimu sana katika lishe kwa watoto na kwa watu wazima.
Sababu hasa ambazo zinafanya Watanzania wengi washindwe kupata lishe bora ni kwamba kwanza kuna kipato, umaskini wa kipato. Watu wengi wanakuwa hawawezi kupata haya mafungu matano ya chakula kila siku. Lakini kingine unaweza ukakuta kwamba ni elimu, kwa sababu tunaweza kuona kabisa kwamba kuna mikoa mingi sana hapa Tanzania ambayo imejaliwa na vyakula vingi sana ambavyo vinatuzunguka, lakini watu hawapati hivi vyakula au hawavitumii hivi vyakula bila kujua.
Kwa kweli kwenye lishe bora mtizamo zaidi ni kuangalia variety, makundi mbalimbali ya vyakula. Hicho ndicho kitu ambacho ni cha msingi na cha muhimu na inabidi kipewe kipaumbele.